Yet another evening. It's your boy. Some few episodes remaining to episode 50.
Ndio hiyo.
At least we are moving, si ndio?
Bana jo.
So yet another fine another evening. Tuliambia tutaanza kuwaletea wasanii kwa set.
Bana.
It's your boy Mapetco on all socials.
Keith Alfred.
Na leo tuko na msanii, au sio?
Bana.
Bana jo.
Eh?
Atajipiga intro, utamintroduce ama ajiintroduce?
Acha, it's better akijiintro mwenyewe.
Kabisa.
Okay, wagwan brother. Mi naitwa Magzen, but watu wengi wanijua Magzen.
Unaitwa?
Maxen.
Oh.
Eh, Magzen.
Ala, hata sijajua jina yako bana.
But wase wengi unijua kama Street Disciple.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Eh, bana.
Uko fiti?
One.
Niko best. Labda nyinyi.
Tuko bie.
Ah, nashukuru kwa invite. Eh, bana, mnapiga kazi safi.
Msanii hapatikani bana, nimeshinda shinda hiyo DM bana.
Hey,
Namuuliza itakuwaje?
nasema schedule ni tight bana.
Ona,
Schedule ni tight mbaya.
Eh?
Msanii ako booked.
Fully, fully.
Rada gani lakini?
Rada safi.
Uko fiti?
Mashughuli tu hapa kule. Bana.
Ziandika tu.
Kuziandika siku zote.
Naona nchi inafanya ile kitu manzi yako afanyi.
Tumemuita hapa tumuone pamoja bana.
Nchi ina mon bro, nchi ina mon bana.
Tumeita msanii tumuone pamoja bana.
Hakuwa ameget hiyo joke.
Hajaget.
Ati kitu manzi yangu hapana. Hey bro, cheers man, cheers
We mazee.
But hiyo ni violation manze.
man. Cheers bana. Hey, my lawyer.
Walai. So manzi yako huwa amon.
My lawyer. Okay.
Manzi yake na msiniulize nimejuaje.
Lawyer wangu bana atabonga na wewe. Eh?
Enyewe wewe umejua aje?
Nimesema tu.
Eh?
Nimesema tu.
Kuna kitu watu waambiwe, si ndio?
Oh boys, amegeza.
Umegongewa. Lakini ako right.
Amegeza. Azizi. Problem is amegeza wrong manzi.
The man, the myth, the legend.
The legend mwenyewe.
Street disciple.
Manze, fallen soldier bro.
RIP baba bana.
RIP Baba.
Mnamuita eh?
Jacom.
Jacom.
Enigma.
Enigma bro.
Sasa unasikia Wajaluo sasa wako na jokes mbaya.
Wanasema aje?
Ati maombi lazima kuwe specific. Juu baba wako juu ni wawili.
Juu baba ni wawili.
Hata yeye kuweza kama yeye ati ameenda kana na kawacha bana.
But mko sure alienda
Aliwa promise ati
What if hayuko huko juu?
Hey, that's the big question sasa.
That's the big question.
Juu unaweza dhani ako huko juu na yeye yuko huko.
lakini
But kuna nini speech yake fulani imekuwa ikiplayiwa since hiyo demise yake.
Yeah.
Hiyo ya akiambia watu there's nothing to fear about. Juu kama it's either uende heaven na
it's either the hell
Ama uende hell, yeah.
hell. Na and either way ufai kuogopa juu hell bado utapata mamorio utapata maboys hapo.
ndio hiyo wako wasalimie. Kwanza bedhe alianalyze vizuri bana.
Kina Michael Jackson wana entertain bro.
Kwaji huku kwaji mnachomekanga sikisijua kuchomeka ni gani.
Majamaa wanapiga show live.
Wase wako mbaya.
Before maji, before joto ikuje.
Live performance bro.
Bana. But sidhani sahi hell unajua moto haijawaka bado. Yeah.
Sasa hiyo anangotea watu huko.
Sahi anajibamba kaa ako huko.
Sasa kwanza kuna budake.
Sijui kama mliona ule boy Reverend Victor alisema ameona kwa dream. Ameona ufunuo. Inaitwa ufunuo.
Ni huyu Victor mmoja mwenye alienda majuu, si ndio?
Hizo story za ufunuo hizo peleka huko hizo.
We, huyu boy Dwanzi, huyu boy alisema ati ashaona kwa dream hell imejaa Wakisii deadly.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Alisema hell imejaa Wakisii ka umbwa.
Hiyo ni ukweli nayo.
Huyu boys did once.
Hapo napo boys your dream ilikuwa maybe valid. Ni kama ni ukweli.
Valid aje.
Hiyo aliona, hiyo aliona.
Valid aje?
We kwenda.
I make sense.
Wakisio hakuna place Wakisio wanaweza enda.
Literally we are the nicest people bro to hang around with.
Bana.
Kina Embarambamba.
Sisi ni vibe.
Sisi yani Mbaramba mazee nimeona anajipigisha ukuta bro.
Umeona venye Embarambamba amemwona baba? Jamaa ameruka sengenge bana.
Wasengenge mzee.
Hata fame ya Rawa haijamon hizo levels bro.
Guy.
Kwanza nilikuwa na check huu mdota wake huu.
Winnie.
Alikuwa cool design fulani fiti sana Yeah.
Ubaba si ndio? Kwanza ndiye alikuja na keep hiyo nini yake manze. Yenyewe but manze wase walikuwa wanapenda baba.
Hiyo photo imehit hard bro. Lakini ile manze ile sijui ni cult ama ni nini, like umsa alikuwa na diehards bro.
Bana,
Yani
Unasikianga diehard?
die hard fans.
like all over the country, worldwide, like nationwide.
Hii kitu
Baba anamuniwa kila place manze. All this like everywhere.
worldwide bro, hata si nationwide.
Bana, nilikuwa nimecheki hadi Al Jazeera wame air. Yeah.
Yeah.
CNN nini nini.
Yeah.
Man manze hiyo kifo
So ni mse alikuwa na
Umeona hadi Arsenal bana.
imehit wase hard.
Wamepost manze official manze wanamuona baba. Arsenal.
wamepost. Walai.
Baba alikuwa diehard fan wa Arsenal bana. Wamepost.
Deadly.
Hujaona hiyo stuff?
Yeah, true, true, true. Baba
Bana.
Yeah, some
alikuwa fan wa Arsenal mbaya.
Yani like manze
goes without say.
Lakini
They share some similarities, bro. Kumaliza number 2.
Acha tuanze.
Nilijua hapo ndo unaelekea.
Yaani amedai bwana, hata kama Arsenal bado haijashika
Acha wewe.
Lakini jo manze, so inaitwaje, like history ya Baba, si ndio?
kikombe.
Yeah, man.
What do you remember Baba for? What will you remember Baba for?
The impact manzi yenye Baba alileta Kenya. Manzi kwanza, hey, before kwanza niende hapo hivyo bana. The same day yenye Baba amekufa, the following day manzi, Ruto amepass hizi bill fulani. The first of them kwanza ni hii ya social media,
Content, yeah, social
Social
whatever hiyo
media.
media, yeah.
manzi ya kukua nini. Yaani sahii huwezi post ni yenye uko na post ufala.
But inadai juu bro, imefika extent mna disrespect the office, bro.
By the way,
Lakini no.
Uliona ule dem mwingine anaambia Kindiki kujia kuma utuli? Huu ni DP, bro. In as much as umrespect, pay
Sasa nikuulize, unaweza compare Kenya,
haufai kutuonesha huku nje umrespect.
your position respect, bro.
unaweza compare Kenya na Uganda sahii?
Yeah.
Eh?
Unaweza compare Kenya na Uganda cause place tunaenda ni kama place UG.
Pale tunaelekea.
Mali UG wako.
Si Uganda, but at least wasee wakuwe regulated kiasi tu.
No, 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 no.
Kuna hiyo freedom, yes, but msi misuse pia.
But sasa kaa kuna kitu ingine tena, kaa kuna bill ingine yenye niliona i make sense kabisa.
Lakini
Ni hiyo bill ya, unajua sasa wako na access ya simu, wanaweza kumonitor tu.
yeah, place yote unaenda. Anyway, before tuende kwa hizo nini?
Manze unashindwa, nilibook ubabaridi.
Bana.
Before tuende
Nilibook ubabaridi, mbona nakujiwa na Subaru?
bana jo.
Kumbe ni mambanga, bro.
Ndio hiyo.
Unatumia Subaru.
Ni crazy manze.
Before tuende kwa hizo impact za Baba, hukumu leo swali moja poa sana.
Crazy.
Hiyo impact Baba ameleta manzi pale hivyo Kenya. Kwanza manzi university manzi, comrade wanakumbuka Baba juu Baba amesaidia sana hizi kwa mahelp manzi.
Mahel be.
Hapo ameokolea tu sana manzi mahelp.
Yeah.
Alafu pia hii kwa politics kuja kwa parliament hii major na minor houses.
Yeah.
Majority na minority.
Amepatana kuongeza hapo kwa pale hivyo kwa ma MP fulani. Unasikianga sijui kuna major house, sijui siasa sana, but Baba manzi.
But Baba alikuwa ni msee mwenyewe ameleta change Kenya.
Mi. Yeah man, yeah man.
In at all venye vitu hazikuwa zinaenda right, si msee alikuwa ananyamaza, so ni msee amepigania Kenya.
Yeah. Alikuwa anaweka Gavon toes,
Amepigania Kenya mbaya sana manzi.
On toes.
bro, juu scandal zote tulikuwa tunazijua na Baba.
But,
Alafu also ameplay a big role in democracy, bro.
Yeah.
Hiyo multipartyism, unasikia kitambo chama ilikuwa moja, bro.
democracy true. Imekuja.
Moja KANU.
Chama ni moja, my guy.
Bana. Bro was jailed for 6 years, bro, advocating for democracy, man.
Bana.
So ndo niliona hawa wasee, yes, kuna mabloga wengine tu wa kuenda saa ingine. Juu kuna wasee walianza kusema ati Baba, you disappointed us the last minute. Is also human, man.
Yeah, man.
Huyu msee, in as much as ame give all, pia hakuna msee ananga nini aliplay role yake big time.
Hakuna kudisappoint, amedisappoint manzi. Pia amechoka bana jo. Yeah, alipray nini yake manzi.
Na pia hebu niambie msee kujailiwa 6 years, bro.
6 years kufight for country, manze.
Ai, wewe kupigwa tu teke mbili ushasema acha hizo staff
Unasikia
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
zikue, hizo staff zikwende.
kama ufuatilia before hiyo time ya jeliwe, hiyo ilikuwa 19, I think 84. Alikuwa ameflew manzi outside the country. Alikuwa anataka kuwa like anataka kuwa assassinatiwa. Akaflew out.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Alafu baadaye ndo akakuja akakuwa jailed manzi. Na zile nini zote amekuwa jailed nazo, kwanza ingine ilikuwanga ya 202.
Wali undergo torture, bro.
Alienda gotocha mbaya.
Nasikia Nyayo House ilikuwa crazy.
Ulikuwa
Unasikia?
Huko mabolingo nini nini.
unafinywa hivi.
Na kwanza hii ilikuwa ya mzee, hii ilikuwa ya mzee Moi kwanza.
Unarudi una guado, bro.
Na imagine Baba alikuwa ameweka mpaka Moi on toast. Yaani mpaka alikuwa anashtua mpaka Moi.
Baba ameweka government kaa tano on toes.
Baba ni movement, bro.
Yaani hey,
Yeah.
Because you cannot talk about politics and miss out on Baba.
without, yeah, without mentioning
Kuongelea Baba, true. Yeah.
Kenya, bro.
his name manze. But saa hii manze,
Ule ni msee mwenye alikuwa anapenda Kenya, mbaya sana.
So anyway, manze, RIP.
kama mimi kama watu wanampenda, kama walikuwa wanampenda venye naona watu wanampenda saa hii, I feel like Baba alikuwa anaibiwa walai. Saa hii naamini in fact alikuwa anaibiwa kura. Kama venye wasee wanampenda hivi saa hii.
Bro manze, Baba gave hope, bro, for the community and nation in general. Bro, mzae wangu is not into politics.
Yeah.
Lakini every general elections, bro, every general election alikuwa anaamka kuvotia Baba, bro.
Anaamka 6 deadly.
Yaani Baba alikuwa na movement.
Alafu after siku mbili tatu tunamuona pale na handkerchief, manze, tunajua
Napata
Akilio.
shit's about to go down, bro.
Lakini Baba manze, kwanza
Lakini manze kuna quote fulani nasemanga ni heroes ama real kings don't sit on the crown, si ndio?
Real king. Don't sit on the throne bana.
unajua 2017 Baba alikuja na lori mzima ya evidence.
They don't sit on the throne, manze.
Maform 34A na 34B.
34A na B, bro.
Manze. Ai.
Lakini baba
Lakini manze wewe baba kwenye huko.
Baba alikuwa die hard, bro.
either way baba alikuwa ni msee fulani mwenye ali-inspire watu wengi.
We sana manze, unaona kama kina Babu, yeye amemshika
Na
Babu Owino, true.
Sakaja, yeye amemshika manze. Kina huu
Kuna watu kina Jalango, hao ni wasee hawangekuwa game, bro.
Yaani
Kina Simba Arati, bro.
Kasmuel sasa sahi baba, yani umse
wangekuwa game gani?
Hawangekuwa game.
amekuwa mentor almost like a big politician, unaona Kenya pale hivyo.
Yeah.
Amementor hawa wasi wote man.
Design sahii wasee wanahurumia Kasmuel, bro.
Huyo ni hivyo.
Juu sasa yeye ni hivyo.
Vibaya sana.
Yeah,
Ah, yake imeisha.
Eh? Shughuli yake shughuli yake imeisha
labda mtu amue tu amshike mkono saa hii
Ya sasa ataona pale atatoa mkate.
manze. Eh?
bana. But all in all manze, baba RIP.
Manze ni aura ya huyu msee ya politics, bro. Like huyu msee alikuwa like akisimama tu kubonga, crowd tu ina go crazy, bro.
Ah. Crowd lazima ihold manze isikize.
Me I feel baba na
Ndo mi nasema yo kuna kuwa politician na leader.
True.
Baba was full package, bro.
Full package.
Full package.
Hata si leader, ni legend buda.
Ni legend, bro.
Ule ni legend, yeah.
Huyu ni legend bana. Huyu jamaa anafaa amuniwe the whole Africa bana.
Amerest easy.
Hata si Kenya peke yake.
Ule sasa vitabu za history pale notes ziongeze.
Kabisa eh?
Zaidi.
Kazi kwa ma student.
Kazi kwa ma student.
Lakini it's so weird that in his family hakuna mse wa kuinherit hiyo nini yake. Hiyo light yenye alikuwa ameacha manze juu sahi. Unakumbuka the son, the first born pia alienda.
Manze, the first born sana alienda before him.
Mwenye angeminherit sahi.
So sasa I don't feel like kwa familia yake kuna msee anaweza come up akuwe as strong as Raila.
But it will take time, bro.
It take time.
Unaona the brother
Hata si familia pekee, as a nation
As
as a
tuta
a nation, true.
nation.
take time kupata msee kama ule, bro.
Bedhi kupata sahi opposition mwenye ako serious kama baba.
Juu sahii
Sidhani.
ukicheki wale wase wote wenye wako hapo ni wale wase wenye I feel like utaka hivi kidogo ukienda kuongea unakujiwa, unafinywa.
Unajua nimecheka kwa nini?
Akifinywa na
Kuna post niliona ya Gachagua anamwona akicheka. Juu the previous day before baba pass manze, Gachagua alikuwa anasema huyo mtu anyway, it's allegedly sawa. Me by the way, baba is a big name, I'm playing with a big name. Mimi ndio maana nasema it's allegedly manze.
Ule ni legend.
Kuna baba, mimi siwezi ingia story ya baba.
Ni legend, bro.
Juu sahii hata ukicheki, sahii ukicheki sasa mtu kama Gachagua. Gachagua amebaki na politics gani? Juu politiki yake ilikuwa ni ataongelea baba.
Baba,
Baba ndio hiyo.
Oh, baba, baba.
Baba Ruto, Baba Ruto.
So I feel like hata maleaders wenye tumebaki nao, man,
Alafu talking of that, bro, game ya politics ita change big time
Aha.
ita change big time,
without
Mbaya, mbaya,
true.
Baba.
mbaya.
Juu sahi sasa wase hawajui what's the next move, nini nini.
Sahi, no, sahi Ruto ako in control.
In control aje na alikuwa apate backup ya Baba, bro?
Fully.
No. Sahi Ruto ako in control manze.
Ona
Sahi hakuna, niambie sahi nani opposition?
Baba si alikuwa sha nini na Ruto, bro.
Baba alikuwa ashapiga
Ashaingia.
Alikuwa sha make peace
handshake.
But saa hizi watu hawawezi kuwa like venye walikuwa.
na Ruto.
Hata kama baba angeamua tu ageuke akuje saa nyingine aseme, unajua sahi things sana.
But sahi sasa politics ndio inaenda kuwa ngumu juu unajua baba alikuwa there kuambia watu,
Yeah.
Tulieni.
tufanye hivi.
Tufanye hivi, yeah.
Ndio maana nakwambia
Tufanye hivi. But sasa hivi venye ameenda, so I think as a nation watu bado watakuwa sheki sheki, wajui waende wapi.
before apate mtu mmoja, especially watu wa Western manzi, before apate mtu mmoja
Manze niliona
Watu wa Western na Nyanza as a whole.
mwenye wanaaminia.
Sifuna manze alimwona hapo.
Those people,
Cheki.
Hata nilicheki Simba Arati pia amemon sana.
hadi aitango Abdul Absonata, aitango huyu governor wa Coast pia amelia bana pale hivyo airport.
At Abdul Swaman.
So
Omosh wanawa, bro.
bana, it's
Hujacheki Omosh TikTok? Like umse alikuwa anapendwa, bro.
like mimi niliamka asubuhi.
Hata
Kwanza kuna boys amelia. Sasa hii nchi itwe Raila Odinga. Hujacheki huyo boy.
Sijacheki.
Nchi itwe Raila Odinga sasa.
Mimi nimeamka asubuhi pale hivyo magidhaa ya 4 bana, 4 am bana, kupitia pale hivyo TikTok napata watu wako live na iko na 891 people. Na wenye wako hapo hivyo kwanza walikuwa 12 people, walikuwa wanalia wote live.
Manze juu
Bana jo.
Live, hey maze.
hizo news zili bring everything to a standstill, bro.
I stand still.
But kuna
Hakuna busy iliendelea.
But unaweza feel like wasee ni kama venye tu news ilitangazwa hivi, kila msee alitokea kwa street. Juu nilicheki wasee wako kwa street from Kisumu, Nairobi CBD ilikuwa mbaya.
Eh bana.
Maduka ziliclosiwa down, so
Ziliclosiwa, bro.
But still kuna allegations na go around ati baba alipass 2 years ago, which as in 2 weeks ago, which still allegation juu hazina proof, because kuna vida I make sense.
Ilikuwa I make sense. To me it doesn't make sense juu the previous week Gor Mahia walienda kwa Baba wakapewa 10 mics.
yeah.
Yeah.
Ulicheki?
True.
Aye, alafu akiambia wasee tupatane Mombasa ile ODM at 20. Baba alikuwa pale akapiga briefing.
Baba alikuwa.
So watu wako na like news kibao ati
Kuna propaganda mingi.
Code BS alikufa before alipass before tuchapiwe juu lazima wabaingi time, wanabuy time waongelesha familia nini nini, but si 2 weeks ago vile wasee wanasema, maybe
yeah. Hiyo ni story ya gava. Yeah. Juu kuna video imetokea pale.
2 weeks is a long time.
the night before.
Yeah.
2 weeks is a long time, man.
Yeah, juu kuna
Kama uko active up X, the day before hizo news pale Up X trending ilikuwa RIP Baba.
Because amwezi ficha death.
So maybe could be alikufa the day before.
A day before, yeah.
Alafu wale wase close wakaambiwa ndo walirevealia ma paparazzi. Si unajua
Yeah, sure. Of
Yeah.
lazima tuta collect hizi ma info
showbiz.
Itakuwa like, yeah.
bro.
Juu mi kitu kinashangaza ni kuna video imetokea akiwa India pale hivyo akiwalk.
Mambo yetu.
Hiyo video inasemekana alidie 4 am at night, right?
Alienda
But video akitembea ilikuwa asubuhi, kukuwa na mwangaza.
4 am in the morning.
Na get. So it's kind of confusing.
Ma time zone ya India ni yeah,
Kenyan time bro.
Yeah?
time zone.
Si unajua India wako ahead na 3 hours plus 3.
3 hours.
Time zone ya India ni different.
So alidie 3 4 am ya Kenya, si ya India.
Ya Kenya bro.
Ya Kenya. Ah, makes sense now.
Makes sense.
But still, why mbona aende India peke yake bila any family member either? Why?
Alafu pia hakuna ma politician wenye wale wenye ana trust
Si alikuwa na ule bodyguard wake fulani.
Baba ni legend bana.
wangeenda na yeye.
Hata mtoto wake ama the brother.
So I feel like
Unaona? So anyway, hizo allegations, they are still not making up, but we are hoping to get more information concerning that. Yeah, but
yeah, so acha tungoje tuone if RIP.
RIP Baba manze.